Wakanichukua wakaniambia ingia, nikaingia. Sasa zile gari za patrol zina pande mbili, kuna ile pande ambayo kuna kiti huwa wanakaa. Wakaniambia, mwingine ananiambia chuchumaa, mwingine ananiambia kaa, mwingine ananiambia pita chini ya hicho kiti. Hicho kiti ni kifupi, yani nijiburute chini ya kiti nitokee upande wa pili wa nyuma. The easy way wangeweza kunifungulia turubai kwa nyuma. Sasa gari ikaanza kuondoka.
Natamani kwa nini walikuwa wanafanya hivyo? Si, nawafahamu mimi nimeishi Ukonga pale na askari wengi nawafahamu wa FFU ni sio watu wakatili hivyo, yani hamna mtu kama wewe personality yako Ras, kwa nini walikuwa wanakufanyia hivyo? Kuna namna yote ulibisha?
Sikubisha na nilijitambulisha mimi ni nani. Niliwaambia kama mnataka kunichukua, kuniarrest, nitaarifu familia yangu. Sasa watu walikataa nisitaarifu mke wangu, nisitaarifu jirani, nisitaarifu mjumbe wa serikali ya mtaa ambaye pia ni mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Igumbiro.
Okay, so wakakuchukua hivyo hivyo wakaendelea kukuharass,
Sijui kama unanielewa. Kabla hajaanza harassment zao, gari inakwenda ili ikapige U-turn somewhere. Mimi nikaona hawa kwa nini wanichukue kimya? Kwa nini hawataki watu wajue? Ikabidi nipige kelele.
sije kawa watu wasiojulikana.
Yeah. Nikapiga kelele ya kwanza nikaita neno mama mara tatu. Jina la pili nikaita Michael Honde mara tatu, nikaita Michael Michael Michael. Jina la tatu nikaita Mama Sambara mara tatu. Na wakati naita Mama Sambara nilikuwa usawa wa dirisha la huyo Mama Sambara.
Ah, okay.
Wakasema kwa nini unapiga kelele za mama? Mamako mzazi atakuja. Nikamwambia mamangu mzazi alifariki mwaka jana, ila mimi mke wangu huwa namuita mama. Akaniuliza wewe unafanya kazi gani? Nikamwambia mimi ni musician. Na hata kwenye gari nikamwambia mimi ni musician, mimi pia ni talent search judge. Kama kuna kipindi mlikuwa mnaangalia kipindi fulani kwenye TV, mimi pia ni radio presenter wa redio ya Kiingereza iliyoko chini ya shirika la utangazaji la taifa inaitwa TBC International.
Du, mpaka hapo bado hawajaelewa hao jamaa.
Hawajataka kusikia. Mwisho akasema kakae kule, wakachukua simu wakaizima. Sasa nimekaa pale, yule yule aliyenikamata akaondoka tena na patrol car kwenda kutafuta watu wengine, akarudi na kijana mmoja. Nilikokaa naona kutokea dirishani. Akaja tena pale, Rasi wewe mtu muovu sana. Huyo huyo askari aliyeniterrorize kwenye gari na wenzake wawili.
Natamani ingekuwa movie. Yaani inakuwaje? Yaani huwezi ku make sense ya hili tukio lote mpaka hapa sasa hivi.
Nikamuuliza uovu wangu nini? Akaniambia wewe umeandika ni mwanamuziki, hebu nitajie wewe mwanamuziki. Nikamtajia mimi ni fulani.
Hawaja Google, kuna hawana simu, smartphone, please.
Conversation yetu iliyokuja mbele, akaniuliza unapataje hela sasa? Nikamwambia mimi nilishapita ile level ya kusimama jukwani kuwa napata hela. Mimi ni music consultant, nikishiriki kwenye project nalipwa lump sum ambayo inaweza kunipitisha miezi nayoitaka mbele.
Unajua Ras, mimi nacheka hiyo, yani nacheka kwa sababu ya hiyo scene ambayo naiona ya mtu sasa ambaye inabidi umueleweshe askari kuhusiana na jinsi mziki unavyoingiza pesa.
Akasema
Yaani kwamba unajua okay.
yes. Nikamwambia pia mimi ni katibu wa Association inaitwa Creative Industry Network Tanzania, inatetea haki za wasanii kwenye maslahi yao kwa mujibu wa sheria zinazoongoza sanaa. Akasema ndio, najua ni mambo ya intellectual property, copyright. Nikaona hapa wamepatia. Akaja akasema mechanical voice na nini, hapo akaboronga
Mechanical voice.
mechanical voice sijui nini whatever. Akaniambia kama wewe ni mwanamuziki, akaniforce nimwimbie nyimbo mbili.
Ukaanza Ras.
I had to sing for him. Katika circumstances nikamwimbia Gila ambao ni wimbo wangu watu wengi sana wanaofahamu, nikamwimbia na tupenda tena. Wakati naimba Gila akasema huo ni wa Kihehe, nikamwambia ya. Sasa kumekucha hapo, ndio watu wakaja kutoka nyumbani, akaja mke wangu, akaja mjumbe na wakazi wengine. Moja kwa moja yule mjumbe bahati nzuri ana access, akaenda kwa afisa upelelezi wa wilaya, akamwambia huyu jamaa amechukuliwa kimakosa, huyu ni raia mwema. Akaniruhusu, akasema kakae. Akawa bado hajaamini, akawatuma askari fulani watatu vijana hivi wakanijia. Sasa wale askari wananifahamu, Ras Inno vipi? Nikashangaa, mmoja akasema bwana wewe tulikutana katika mazingira fulani kule unakokaa Ndiuka, nyumba ya opposite ndugu zangu. Ha? Kwa nini kimetokea? Nikawasimulia. Wakaenda tena kumbrief, bwana yule sio huyo mnayemfikiria wa mapanga, huyo ni Ras Inno. Akasema mleteni. Nikaenda, akasema sasa mimi naona hakuna chochote, nataka nikuachie. Nikamwambia sawa kamanda. Akasema lakini hebu nieleze, ulisema unalima, unalima nini na unalima wapi? Kuna sehemu inaitwa Kitasengwa iko karibu na Kalenga. Nikamtajia Kitasengwa na Kalenga.
Uka hiyo kulima nini ulielewa nini?
Nafikiri alikuwa anataka kuprove kama anachosema mimi kiko credible. Alafu basi nikaondoka. Sasa baada ya kuondoka ndio zikaanza kuja simu kutoka Dar es Salaam, ndio nikajua kwamba jambo Dar es Salaam limevuja, kwa sababu watu hapa nilivyokamatwa watu walisononeka kiukweli, kijiji kizima walisononeka.
Umefahamu?
Wakaambiana, wakapiga simu Dar es Salaam, kuna mtu akaamua hii haiwezi kwenda kimya, akaichukua akaitupa kwenye mtandao, ikaanza kuwa big buzz kwenye social media. Sasa simu zilivyoanza kuja, mmoja akanipigia akaniambia yes, na tena nashukuru kwamba imewagusa mpaka watu ambao hata ndio maana mwanzo nilikwambia nilikuwa sijajua kama kuna upendo mkubwa sana nyuma yangu.
Yeah. Niliona kwa Dully Sykes.
Hata hapo unaponiambia Dully Sykes aliiweka, najua hata wako wengine wengi aina ya watu ambao nataka kuwafikia, kuwashukuru kwa ajili ya issue.
Yeah.
Baadaye tena akatuma mjumbe yule wa serikali ya mtaa ambaye ndo alikuja kule akasaidia mimi kutoka kwangu, akasema nimepewa maagizo, mbona vitu vinakuwa big buzz kwenye media? Nikamwambia sio mimi naivipeleka, watu ni upendo wao, wamekirihishwa na hili jambo huko. Mimi nilichofanya ni kujibu nini kilichotokea. Kwa hiyo lakini watu wameona hapana, sio sawa. Kwa hiyo ni watu wanahamkani na taharuki.
Nini kinaendelea sasa hivi mpaka
So nikamwambia bwana, mimi shida yangu na watu watano kwenye ile gari, watu watatu ndio walini abuse pale kituoni, watu wawili. Kwa hiyo ikabidi twende tukaongee na uongozi mkubwa wa jeshi la polisi mkoani Iringa, ambao waliadmit kwamba walichofanya vijana wao sicho.
Okay, kwa hiyo wameadmit kama polisi. Okay. Nice.
Yes, na pale ndipo kamanda wa polisi alikuwa kaimu kamanda wa polisi wa mkoa ambaye alikuwa na kaimu, kwa sababu askari walikuwa kule kwenye mkutano na Mama Samia, rais mheshimiwa, ndio akaulizwa umeandikiwa maelezo? Nikamwambia sijaandikiwa. Umepewa PF3? Nikamwambia sijapewa. Ndio akaamrisha huyu akafanyiwe hivyo vitu, aandikiwe maelezo na PF3, na wale askari waliohusika kwenye ile doria waandike maelezo yao ili tujiandae kuchukua hatua za kinidhamu za jeshi la polisi.
Wow, that's very nice.
So, yeah.
Haya bwana, story yangu imeishia hapa. Of course, alikuwa anapiga story Ras Inno alikuwa anapiga story na Grayson Gideon, producer Planet Bongo, na umefahamu kuanzia mwanzo wa story mpaka sasa ilipoishia na mambo jinsi ambavyo yanaendelea.
Yeah. Yes, huyu bana anaitwa Ras Innocent Richard Nganyagwa.
Nganyagwa. Sawa.
Kwa wale ambao walikuwa wanajaribu kuchanganya kidogo. Kwa hiyo tunampa pole na tunajua tu katika hizi ndio changamoto za kimaisha, lakini uzuri ni kwamba nafasi yake imejulikana na ameombwa radhi.
Za hapa na pale.
Bana, kwa sababu tumeomba tumekufananisha na rasta fulani hivi.
Rasta zangu ziniponze.
Kaambiwa kama yuko mwimbaji tuimbie na nini na vitu kama hivyo. Sema pale kwenye kuita mama ya lilikuwa wazo zuri kwa sababu kama unaondoka kimya kimya na watu watakuwa hawapati taarifa unaenda wapi.
Kabisa. Mke wangu namuita mama. Unataka nini tena jamani?